Tayari. Walembo, naona mnahangaika walembo. Sio nikitoke mnaanza kuniuliza, naona wengine bado wanahangaika hapo. Ya habari za asubuhi. Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi linaendelea kutoa mwendelezo wa ukamataji wa wahalifu wa wezi wa magari mkoani Dodoma, kwamba huu ni mwendelezo wa ukamataji wa magari, operation ya magari ambao mara mwisho mmeona tulikamata magari 17 na bado tunaendelea kukamilisha uchunguzi, na sasa tunaendelea kupata wezi wa magari hii kutoka mikoa mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam na maeneo mengine. Nasema tumeendelea kukamata wahalifu wa wezi wa magari, unyang'anyi wa magari, lakini pia wezi hao hutumia madawa ya kulevya kufanikisha wizi wa magari. Katika operesheni hiyo tumefanikiwa kukamata watuhumiwa wawili kwa sasa. Mtuhumiwa wa kwanza anaitwa Jumbe Ahmad Kamugisha, miaka 46, mkazi wa Chanika Msongola jijini Dar es Salaam, ambaye amekamatwa na bunduki aina ya pistol Browning yenye namba A 37 38 10 ikiwa na risasi 14 ambayo mmiliki wake nishamtaja, lakini pia tumemkuta na vidonge 124 aina ya Rolovan na pati moja ya biskuti. Bunduki hii inayozungumza inamilikiwa kihalali na mshtakiwa huyu ambaye tayari tunaye, tumemkamata Dar es Salaam, Msongola Dar es Salaam. Anamiliki kihalali, lakini bunduki amekuwa hailipii, lakini pia hakwenda kuisajili kuhakiki bunduki ambazo zilikuwa anafanya kuhakiki na jeshi la polisi. Vidonge hivi huvitumia kulevya wa abiria wanapokuwa wameacha wizi wa magari, wamekosa wizi wa magari, wanahamia kwa mabasi. Kwa mabasi huingia ndani ya mabasi na kukaa kwenye viti na pia kuwashawishi abiria kuwapa biskuti ambazo huwa wamewekea madawa ya kulevya. Katika mahojiano yanaonyesha dawa hizi wanazichukua Nairobi, Kenya, na huzitumia kuwapa abiria kwenye vidonge na kuwalevya, kisha kuwapora simu, laptop, fedha na vitu vingine ambavyo abiria anakuwa navyo kwenye gari. Lakini pia tumemkamata mshtakiwa mwingine anaitwa George John Semtego. Huyu naye ana umri wa miaka 46, Mbondei, mfanyabiashara na mkazi wa Mbezi Beach, Dar es Salaam, akiwa na bunduki aina ya Browning namba BO 87 11 1 na risasi 15 inayomilikiwa na George huyo huyo, na pia tulimkuta akiwa na maganda manne ya risasi. Na huyu anamiliki kihalali pia, lakini bunduki hii inatumika katika kufanya uhalifu. Bunduki niliyokuwa nazungumza ya kwanza ni hii hapa. Hii ni ya George Kamugisha. Ya Jumbe. Hiyo ni ya Jumbe Ahmad Kamugisha ambayo anaimiliki kihalali, lakini alikuwa anaitumia katika uhalifu. Na hizi ndio risasi zake mnaona na magazini zake mbili mnaziona. Kwa hiyo hii bunduki ni halali, lakini inatumika katika matukio ya uhalifu. Mara nyingi Jumbe huyu pamoja na kumkuta pakti hizo ambazo tumepeleka kwa mkemia wa serikali kubaini ni aina gani ya ulevi, lakini tunavyosema mahojiano ya wale yanaonyesha ya madawa hupewa watu wale wagonjwa vichaa wanaofanya vurugu, kuwatuliza, ndio wanaopewa dawa zile kwa ajili ya kuhakikisha wanatulizwa. Lakini pia hizo biskuti na hivyo vimepelekwa kwa mkemia kwa ajili ya kubaini ni nini hasa. Mshtakiwa wa pili ambaye tumekana nimesema ni George John Semtego, miaka 46, mkazi wa Mbezi Beach. Huyu naye tumekuta na bunduki hii, nayo ni Browning ambayo nimesema ni BO 87 1 1 1 1 1 na risasi 15. Risasi 15 ziko ndani ya magazini hii. Kwa hawa wahalifu ni wahalifu ambao wamekuwa wakitumika kuiba magari Dodoma, wanapeleka Dar es Salaam, lakini wamekuwa wakitumika kuiba magari mikoa mingine kama Kagera, Mwanza na maeneo mengine yote ambayo walikuwa na nani wanashughulika kwenye uhalifu. Naona wahalifu hawa wanakuja naiba Dodoma, wanakwenda Dar es Salaam, lakini mnaweza kufikiri kwamba hawa wanakwenda wapi? Kumbe wanakwenda Dar es Salaam, wanakwenda kuficha kwenye makazi yao. Lakini watuhumiwa hawa ndio waliopora gari aina ya Subaru. Nakumbuka mara ya mwisho niwaambia kulikamatwa gari aina ya Subaru ambayo tulikamata pale eneo la Panda Mbili. Hao wakisha mnyang'anya dereva gari wanampa madawa ya kulevya, analala, wanachukua gari, au wanatumia bunduki hii hizo nilizozionyesha kumtisha, wanachukua gari. Lakini pia unaonekana kuna mikoba tumeikuta kwenye makazi yao. Hii mikoba mara nyingi inatumika kuweka document, passport kwa wale wanaosafiri nchi za nje. Wezi hawa wanaiba humu ndani, lakini wanaiba pia nchi, yani magari yanayokwenda nje ya nchi, hizi IT. Sasa hii mikoba inaonyesha ni watu ambao wameonyesha ni watu ambao walikuwa wanaibiwa wenye magari na mikoba yao ilikuwa wanaweka passport, tumekuta ilikuwa kwenye makazi yao, na wamekiri na tumewapeleka kwa mlinzi wa amani kwamba wametenda makosa hayo. Unaona pochi hizi nazo zinaonyesha ni za abiria ambao wamekuwa wakiwapora, na hili begi mnaloliona lilikuwa na dereva ile Subaru tuliyokamata kule Kiwangwa, ambayo ilikuwa walinyang'anyia hapa Panda Mbili Dodoma. Hili ni begi la dereva ambaye alikuwa ni dereva wetu, alikuwa akiendesha gari ile aina ya Subaru. Hili ni begi lake walipora na tumelikuta likiwa kwa washtakiwa. Ndugu waandishi wa habari, sambamba na hiyo tunatoa wito kwamba tunaowamilikisha bunduki watumie bunduki kwa makusudi, kwa madhumuni yaliyotarajiwa, wasitumie kwa madhumuni mengine kufanyia uhalifu. Tutachukua hatua kama tutakavyokusudia kuchukua hatua dhidi ya washtakiwa hawa, na yeyote wale ambao tunawapa bunduki wanamilikishwa bunduki na kamati za ulinzi na usalama za mikoa wakazitumia kinyume na madhumuni waliomilikishwa, watachukuliwa hatua. Lakini pia niweze kusema Chama cha Mapinduzi kinatarajia kuwa na mkutano mkuu hapa utafuta wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wale wa Zanzibar. Tunatazamia kuwa mkutano hii inaweza kuanza tarehe 7 mpaka tarehe 12. Katika mikutano hiyo watakuwemo viongozi wakuu wa kitaifa ambao mnawafahamu pamoja na viongozi wakuu wa staff. Tunatazamia kwamba uzoefu unaonyesha kwamba katika mikutano hiyo unahudhuriwa na makundi ya wapambe wa wagombea, familia za wagombea, wapiga debe, wajasiriamali mbalimbali, sambamba na watu ambao hutumia fursa hiyo kutekeleza azma yao ya vitendo vya uhalifu. Jeshi la Polisi linatoa onyo kwa makundi yote ya kihalifu kwamba wataingia katika mtego ambao hawakutarajia. Kama unakuja Dodoma, wewe ni mpambe, unajifanya huko karibu na viongozi au ni tapeli, unakuja Dodoma, lazima uingie kwenye mtego ambao hukutarajia. Tunatoa onyo wale wote wanaokuja wafuate taratibu na sheria na kanuni zinazotakiwa za kisheria. Mwisho, tunawakaribisha wananchi, tunawakaribisha Dodoma, lakini wananchi wa Dodoma wachukue nafasi hii kama fursa ya kiuchumi kwamba wakaribishe wajumbe wa mkutano mkuu na kuhakikisha kwamba wako salama na kurudi salama. Sisi kama jeshi la polisi tumejipanga vizuri kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vilivyoko chini ya mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Tumejipanga vizuri kila mahali. Kila mahali pana ulinzi na ulinzi tuna nguvu ya kutosha kwa askari wa Dodoma na askari kutoka mikoa mingine mbalimbali kutoka nje ya mkoa wa Dodoma. Tumejipanga. Wilaya zote za Dodoma na mikoa jirani yote wametupa support. Kwa hiyo watarajie kwamba kutakuwa na ulinzi wa kutosha kila mahali. Hatuna nafasi ya mhalifu kucheza au kufanya uhalifu hapa Dodoma. Na nyinyi waandishi wa habari tuwaombe muendelee kutoa habari na kutoa tahadhari pale mnapoona, lakini pale mnapoona kuna uhalifu unaweza kujitokeza pia tunaomba mtuarifu kama kuna maswali. Ndio.
Kamanda, naomba kujua hawa watu mliowakamata wanafanya kazi kwa kushirikiana pamoja au
Yes, mhalifu wote ni wahalifu wanashirikiana.
na mliowakamata?
Tulipokamata mmoja mwingine akasema yuko na mtu mwingine. Kwa hiyo wako wanashirikiana, wahalifu wanaoshirikiana.
Kwa hiyo tunatoa wito wale pia ambao wamewahi kupewa madawa ya kulevya kwenye mabasi wafike Dodoma na kuona tuweze kuchukua hatua kwa matukio ambayo wametenda washtakiwa hao. Mnayo matukio mengi, mnaona watu wanalazwa hospitali, amelevwa, amepewa madawa, amepewa biskuti. Hawa ndio wanaofanya kazi hizi. Kwa hiyo bado tunaendelea na operation. Akiiba Dodoma tutamfuata kokote aliko. Kuna maswali mengine?
Kamanda, nafasi za kuteuliwa kwa Zanzibar kwa upande wa CCM kunaonekana kuna mambo mengi yanazungumzwa, kuna timu nyingi na wapambe.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.